Upo kwenye mchakato wa kuomba visa, ni muhimu kuyaomba maombi haya. Wakati mwingine mambo ya visa yanakuwa na upinzani mkubwa. Unaona kuna wengine ambao unaanza nao, unafanya nao interview, unaona wao wanavuka lakini wewe uko pale pale. Na wakati mwingine kumekuwa na vikwazo vikubwa kila unapotaka kufanya safari. Unasema mtumishi wa Mungu, sijui ni nini kinatokea kwenye maisha yangu. Visa imekuwa ni ngumu kwangu. Na kuna mtu mwingine ananisikia wakati wa interview ya visa unakuwa na hofu, unakuwa unaogopa, na kuombea Mungu akusaidie. Kama kuna kikwazo chochote ambacho adui anakiinua, kile ambacho kinasimama kuzuia safari, iwe ni cha kifamilia, iwe ni cha kimadhabahu ya giza, iwe ni cha kimifumo ambacho kimesimama mbele yako kuzuia, na kuombea kwa jina la Yesu upokee ufungulivu na Mungu akupe kibali. Jina lako na faili lako likapewe kipaumbele, iwe kwa soft copy, iwe kwa hard copy. Litakapoonekana jina lako, ninakuombea likapewe kipaumbele katika jina la Yesu. Nami nakuombea hata wewe, Mungu akupe kibali, akuondolee hofu, akuondolee wasiwasi na mashaka. Mungu akupe wepesi wa safari hiyo. Mungu akufungulie milango ya kuaminika. Mungu akufungulie milango ya safari hiyo katika jina la Yesu. Tuingie kwenye maombi ya kuiombea safari yako. Tuingie kwenye maombi ya kuombea kibali cha kupata visa yako. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia, atakufungulia milango. Haijalishi unaenda kwa sababu zipi, haijalishi ulijaribu kuomba mara ngapi ukakataliwa, haijalishi ndio unataka uende, ninakuombea wingu la Mungu liende pamoja nawe, mkono wa Bwana uende pamoja nawe. Mungu akupe neema ya kuvuka viwango, neema ya kuvuka mipaka. Kila kizuizi cha mipaka tunakiondoa. Kila kizuizi, haijalishi kitatumwa kutoka wapi, haijalishi kipo upande wa Tanzania au kipo upande wa nchi yako au kipo upande wa mahali ambapo unataka uende, ninaamuru kwa jina la Yesu kila kizuizi kikuachie. Haijalishi uko nchi gani, haijalishi unataka uende nchi gani, mkono wa Mungu si mfupi, utakusaidia. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye ameinua imani yake, ameinua mikono yake juu, akihitaji mkono wako uweze kumsaidia. Nami Bwana naachilia mafuta kwenye paji la uso wake, naachilia mafuta kwenye jina lake. Ninaamuru kwa jina la Yesu, popote itakapoonekana jina la mtu huyu, popote ambapo itaonekana faili za mtu huyu, ninaziombea faili zako zikapata kibali. Haijalishi zimetumwa wapi, haijalishi unaenda wapi, naachilia kibali kwako kwa jina la Yesu. Hizo faili zako zipate kibali, hizo faili zako ambazo unazituma zipate kibali, hizo faili zako za safari zipate kibali. Kila kizuizi cha visa na kiondoa kwa jina la Yesu. Kila kizuizi cha pasipoti, kizuizi cha visa yako na kiondoa kwa jina la Yesu. Naiombea pasipoti yako ikapata kibali katika jina la Yesu. Pokea neema kukubalika, pokea neema kukubalika. Mungu akuletee watu sahihi. Kuna watu ambao wanakaaga mahali fulani, wao ni kuwazuia watu, wao ni kuwapinga watu. Ninakuombea ikifika zamu yako ukakutane na mtu sahihi ambaye Mungu atakuwa amemuandaa kwa ajili ya kukufikisha mahali pa safari yako. Na kuombea kwa jina la Yesu kukubalike. Roho ya kukata tamaa, roho ya hofu na wasiwasi ambayo imekuingia, na iondoa na kuipinga kwa jina la Yesu. Toka roho ya hofu, toka roho ya hofu katika jina la Yesu. Naombea miguu yako ipate kibali cha safari. Kama kuna madhabahu za familia zinakataa kuvuka mpaka huo, kama kuna madhabahu za huko kwenu zinakataa kwenda mbele, kama kuna mtu ambaye umeambatana naye umemjulisha mambo yako, kumbe ni adui anasimama kukuchafua, na amuru kwa jina la Yesu kila anayekuchafua akapigwe, na kila uchafu uliotumwa kwako na usambaratisha kwa jina la Yesu. Na amuru kibali kije kwako. Pokea kibali, pokea kibali cha safari, pokea kibali cha safari. Naiombea picha yako, naiombea passport yako, naombea kwa jina la Yesu kapate kibali. Mafaili yako yote uliyoya-attach nayaombea yapate kibali, email yako ikapate kibali katika jina la Yesu. Ukajibiwe, ukakubalike, ukakubalike. Kila vizuizi, kila vikwazo vya safari na viondoa. Roho ya kupigwa mark time, roho ya kupelekwa mbele, roho ya kusubirishwa kwa muda mrefu na ikataa kwa jina la Yesu. Pokea mpenyo wa safari hiyo, pokea mpenyo wa safari hiyo. Na ukiingia kwenye nchi hiyo, Mungu akakupe kibali zaidi, akakukutanishe na watu waliobeba hatima yako, akakupeleke mahali pa heshima. Pokea wepesi. Kila vizuizi, roho za giza ambazo zimekuvamia zinazofanya ukataliwe, toka moto kwa jina la Yesu. Na kemeo roho chafu ambayo imekaa ndani yako ikuachie kuanzia sasa, ikuachie kuanzia sasa. Pokea neema kufunguliwa, pokea neema kufunguliwa. Kila adui anayekutesa, kila adui anayezuia safari, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka cha maisha mtu huyu kwa jina la Yesu. Mwachie kuanzia sasa, mwachie kuanzia sasa, mwachie kuanzia sasa, mwachie kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakufungua, ninakufungua, ninakufungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea kibali, pokea kibali cha jina lako, pokea kibali cha faili zako katika jina la Yesu. Na kuombea Mungu akusaidie, Mungu akupe ujasiri. Unaenda kwenye interview, Mungu akupe amani, akupe wepesi, akukumbushe.
Akupe maarifa, akupe ujasiri, akukumbushe mambo ambayo ungeyasahau. Pokea hiyo neema. Hofu na ikemea, hofu na mashaka naondoa. Mungu akusaidie, Mungu akutetee. Pokea mpenyo kwa jina la Yesu. Pokea mpenyo kwa jina la Yesu. Pokea mpenyo kwa jina la Yesu. Ukapenye mahali ambapo wengine walishindwa, ukapenye mahali ambapo wengine walikata tamaa. Pokea mpenyo katika jina la Yesu. Amen. Naitwa Mchungaji Godwin Ndelwa wa huduma Maombi ni Dawa. Naamini Mungu amekuhudumia na amekufungua. Usiogope. Inua imani yako na utaenda kuona Mungu akikufanyia wepesi, hata kama umewahi jaribu mara ngapi na hata kama ni mara yako ya kwanza. Amini kwamba maombi haya yako nyuma yako. Tambua kwamba ulienda kwa akili zako, ulienda pasipo nguvu ya Mungu, lakini saa hii mkono wa Mungu uko nyuma yako. Nenda ukafanyikiwe. Nenda ukafanyikiwe. Ninakuombea wakakupigie simu, wakakutafute. Kama tayari hivyo vitu umejaribu mara nyingi, na kuombea kibali ukatafutwe. Ukatafutwe kwa jina la Yesu. Ukapigiwe simu kwa jina la Yesu. Namba yako ikapate msukumo, ikapate kipaumbele. Kila atakayeona namba yako akakutafute katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema iwe kwako. Pokea hicho kibali kiwe kwako. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Unaweza ukasindikiza maombi yako sadaka yako ya hiari kwa namba iliyoandikwa sadaka. Lakini pia unaweza kaendelea kupokea vipindi vya kiroho au kufuatilia maombi mengine zaidi kwa kuandika maombi ni dawa au maombi tiba. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu akutende mema. Uwe na wakati mzuri.